Guys, karibu sana kwenye Van TV Media wakuu. Kuna mazishi ya ule bodyguard wa Raila Amolo Odinga ilikuwa yanafanyika hivi leo na yaliweza kuatendiwa pale na Raila Odinga na pia Rais William Samoei Ruto, but kumekuwa na hotuba zimetokea pale zikaweza kumwacha Rais William Samoei Ruto mataani. Hotuba ambayo imeweza kumfanya Ruto mpaka hata ukiangalia reaction iliweza kushangaza sana sana ni ile ya Edwin Sifuna
Tulisema kaunti zetu zipate 450 billion Kenya shillings. Nimesikia fununu Junet, nyinyi mnapendekeza kwenye National Assembly 405. Tulisema 450, sio 405. Tafadhali kaa urekebishe hapo, mambo itakuwa sawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Bishop ametuambia hapa kwamba kazi yako ni ngumu sana, na mimi nakubaliana na yeye. Hata mimi saa nyingine huwa najiuliza vile wewe unalala, lakini kuna zingine, Mheshimiwa Rais, wanasema Waswahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Kuna watu kwa serikali yako kazi yao ni kushika handball kila siku. Sasa kama hii drama yote tumeona Nakuru, ati watoto wanakatazwa kufanya mchezo, sijui wanapigwa tear gas, sijui wanafukuzwa. Hiyo ni mwiba wa kujidunga, Mheshimiwa Rais. Wale ambao wanahusika na kufanya kazi yako ikuwe ngumu, read them the riot act, kwa sababu tunajua kazi yako ni ngumu zaidi, wasifanye ikuwe ngumu zaidi.
pale ambapo akamwelezea kuhusu wale wanafunzi wa Butere Girls, kile kisanga tu kiliweza kutokea pale kwenye zile drama festival pale Butere Girls, walikuwa wana ambiwa ama walikuwa wanakataza wasiweze kuperform ile shairi la Echoes of War. Echoes of War. So ni hilo shairi tu ambalo limeweza kufanya wengi kuwa na gumzo humu nchini, wengi wakisupport Cleophas Malala. Kama unavyokumbuka, Cleophas Malala is the one mwenye aliweza kuliandika hilo shairi na kupresent kwa wanafunzi ili waweze kuperform pale, na ni shairi ambalo limekisiwa tu, yani kuweza kuongelea vibaya serikali, kuweza kuongelea vibaya uongozi wa sasa wa William Samoei Ruto. So Edwin Sifuna ameongea pale na kuweza kukashifu lile tendo, na pia tumemwona Wajakoya pia naye aliweza kumwambia, ni ushauri tu aliweza kuambia Rais William Samoei Ruto awatafute wale wanafunzi na awaalike State House na aweze kuongea na wao,
I would like you that when you go back home today, I want you to think the way I would have thought if I was the president. Go and call Butere Girls and their principal to State House, have tea with them. Tell them thank you, and then visit their school, harmonize relationship with the school kids. Otherwise, watoto wadogo saa hizi wanakuchukia because of the mistake that was done by your juniors. Correct them. You are my president. You have the sword of power, and you can lead the country if you have both of us. Madam George, Madam George, it's George that made me closer to Jakom. There are some people who had blocked me, and I've stayed with Jakom in Britain. I've stayed with Jakom's family, including the sister in UK. But when I came back, there was that buffer zone. It is this man who made me see Jakom, and then we blossomed. Finally, Governor Orengo.
aweze kuwauliza labda ni wajieleze ni kwa nini walifanya hilo tendo ama ni kwa nini waliamua kuweza kutunga hilo shairi, na pia ni kuelewana tu muhimu ili ile aibu iweze kufutwa pale. Ni yale tu ushauri tu ambao rais aliweza kupewa pale waziwazi machoni mwa umati wa watu kuhusu lile swala tu. Alafu kuna swala lingine pale anayejulikana kama Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a tumemwona pale akimchapa muumini kwa kulala kanisani, na ni clip tu inaenda viral. Pastor Ng'ang'a anaonekana he is doing a controversial things pale kanisani, na jinsi anafanya zile controversial things akona waumini wengi sana. So wale waumini wanajiuliza, Hawa waumini wamemchukulia vipi huyo pasta? Je, ni mzaa ama je ni acting ama ni vipi? Leo imeonekana amempiga muumini mmoja kofi pale karibia mara mbili hivi, na zile kofi ni zile kofi za aibu na pia ni zile kofi pale za dharau. Ukiangalia hiyo clip mwenyewe kama ushiriki kwa hiyo kanisa ya Ng'ang'a, sidhani kama unaweza ingia kwenye hiyo kanisa, bali tu wale waumini wake wameweza kumzoea. Akiwa wewe, je, unaweza hisi vipi ama unaweza comment vipi kulingana na hiyo clip ya yenye imeenda viral ya Pastor Ng'ang'a?
Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. I hate drama. I swear before God. Eh? Eh, unaona sasa? Eh, Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid. Na wewe kwa nini analala hapa na namuona? Yeah? Si una concentrate na nini? Una concentrate na unamwacha analala hapa. Amka hata wewe. Toka. Ati hukumuona? Ati kila mtu abebe msalaba wake. Sawa. Umeachiliwa. Sasa you just tell me. Hivi nimechacha hivi na mtu amelala. Na hivi nimekasirika hivi mtu amelala.
Endelea kutufuatilia tu kwenye Van TV Media guys. Ikiwa na chochote labda chenye unataka kushare kwenye mitandao yetu pale, unaweza click in ama unaweza just kutumia ujumbe mfupi pale kwenye WhatsApp pale kwenye namba ya 0701 10 4921 guys. And guys, let us meet in the next video.